Iftar Special.
Hello Tanzania, it's such a very beautiful day nikikukaribisha katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Iftar Special. Mimi ni Chef Philly kutoka Philly's Kitchen na kukaribisha hapa hapa uweze kujifunza mapishi tofauti tofauti kupitia TV station yako ya ST Bongo. Leo tunaenda kuandaa vyakula tofauti aina mbili pamoja na juice. Katika vyakula tutaenda kuandaa vegetable curry pamoja na kuku wa mint. Lakini naomba nikukumbushe uandae peni na daftari au karatasi ili uweze ku note down recipe zetu ambazo naenda kuzifundisha.
Iftar Special.
Na imani hapo ulipokaa unatutizama sisi ST Bongo katika kipindi chako pendwa cha Iftar Special. Umeshashika peni na karatasi na tuanze rasmi kuandaa pishi hili. Tunaanza na kuku. Hapa tuna kuku wetu mzima, naenda kumportion au kumkata vipande ambavyo nitatumia kumgrill. Basi hapa katika upande wa kuku, ili kuku wetu tumuunge au tummarinate, tunahitaji kuwa na mint ya kutosha, tutakuwa na cornmeal, tutakuwa na pilipili fresh, tutakuwa na vinegar, tutakuwa na kitunguu swaumu, pia tutakuwa na black pepper, chumvi na soya sauce. Hizi ndio ingredients ambazo tutatumia kwenye kumwandaa kuku huyu. Lakini katika mboga mboga yetu au vegetable curry tuna mboga zifuatazo. Tutakuwa na viazi mbatata, viazi vya chips, tutakuwa na cauliflower pamoja na broccoli, tuna njegere zetu, tuna carrots pamoja na carrot. Lakini tuna sosi nzuri kabisa au cream ya nazi, tutakuwa na spice ambayo ni curry powder, kitunguu saumu, na huo ndo mchanganyiko utakaotuwezesha kutengeneza hii vegetable curry yetu. Kama nilivyowaambia, kwenye upande wetu wa kuku tuna hizi mint za kutosha kabisa, lakini pia tuna cornmeal yetu hapa, nina spring onion pamoja nina pilipili fresh, huku nina soya sauce, nina vinegar, nina paste ya kitunguu saumu, black pepper na chumvi. Kwenye mboga mboga zetu hapa kuna mchanganyiko wa cauliflower pamoja na broccoli, lakini nina viazi, nina njegere kiasi, nina carrots pamoja na purple onions. Kwenye spice zetu tutakuwa na curry powder, black pepper na chumvi kama kiungo kikuu kabisa cha kuleta taste kwenye pishi hili za vegetable curry. Sasa tunaendelea na kuku, tunaenda kutengeneza marination ya kuku. Kwa hiyo namchukua kuku wangu namweka kwenye bakuli na set aside, naendelea na marination ambapo hapa nitaweka mint yote kwenye blender, nitaweka cornmeal, nitaweka spring onions, nitaweka mafuta, nitaweka vinegar, nitaweka soya sauce, kiasi kidogo sana cha kitunguu swaumu ili mint ndio inatakiwa itawale kwenye kusikika. Chumvi, black pepper nitakuja kuongezea hapa. Kwa hiyo tunaenda hatua inayofuata ni kublend hizi ingredients zangu. Kwa sababu hizi ni herbs au majani, kwa utakuwa unaishtua blender yako kuizungusha, na hatuwezi kuweka maji, kwa hiyo tutaendelea hivyo tupate kitu kizito ili spice zetu ziweze kusikika ipasavyo. Kwa hiyo maji hayataruhusiwa kuingia, ni only mafuta, soya sauce na vinegar. Basi mchanganyiko wetu umeshajisaga vizuri, kwa hiyo tumepata Tumepata paste ambayo ndio kama marination yetu. Sasa hapa tunafanya choice mojawapo. Unataka hii mint iwe hot au iwe ya kawaida? Sisi tungependelea iwe hot, kwa tuna spice up na pilipili fresh kwa ajili ya kuleta kidogo kamuwasho kwenye kuku wetu. Asante. Sasa tunaitoa hii mchanganyiko wetu, tunaenda kuweka kwenye bakuli ambayo tumewakata kuku vipande. Hii ndio marination yake. Changanya vizuri. Kumbuka hapa hatukuweka chumvi wala black pepper. Sasa huu ndio wakati sahihi kuweka hivyo viungo. Naenda kuweka chumvi tena, naenda kuweka black pepper. Basi baada ya kumaliza kumarinate kuku wangu, naweka kwenye friji kwa takriban lisali moja ili viungo viweze kushikana vizuri na huyu kuku. Na sasa tunaendelea na procedure ya kuandaa mboga mboga zetu.
Iftar Special.
Okay, basi kama nilivyosema tutamwacha kuku wetu kwenye friji kwa takriban lisali moja, na hatua ni zile zile, mpenzi mtazamaji wangu. Tulikuwa na kuku mzima tukamkata into portions, vipande kadhaa kadhaa. Nikatengeneza marination yake ambayo nilitumia mint ya kutosha, oatmeal, nikichanganya na mafuta, nikichanganya na kitunguu saumu, vinegar pamoja na soya sauce. Nika blend kwa pamoja, nikapata hiyo paste ambayo ndio marination yetu, nikamimina kwenye kuku, nikaongezea chumvi na black pepper na nikaiweka ikae lisali moja ili iweze kumarinate, twende tukamgrill kwenye oven. Na sasa hivi tunaendelea na procedure za kuandaa vegetable curry. Hapa kwenye frying pan yangu nimeweka maji, naenda kuchemsha maji yangu ya moto. Wakati maji yanachemka, mimi naenda kuandaa vitu vyangu. Nachukua kiazi na kikata kwenye cubes. Hii mboga ni nzuri sana, yenyewe ni lishe tosha, unaweza ukala yenyewe bila kitu chochote, kama tutakavyoenda kufanya leo. Katika upande wa tunaichukulia kama main dish, I mean kama side dish, wakati main dish yetu itakuwa ni kuku. Na vile vile hii mboga unaweza pia ukaifanya kama mboga, yani kwa maana hiyo ikatumika badala kuwa side dish na ikawa kama mboga na kuliwa na kitu kama wali, kwa sababu ina sosi nzuri ya coconut ambayo ina ndani yake ina curry powder, na ndio maana inaitwa vegetable curry. Hapa namalizia viazi vyangu, navichukua viazi na virudisha kwenye bowl, nafuata carrots nazikata kwa style ambayo inabidi ziwe kubwa kubwa, nazichanganya na viazi moja kwa moja. Okay, hatua inayofuata sasa naandaa vitunguu, na vitunguu vyetu tutaua moyo kwa sababu tunaenda kuvikata style ambayo ni cubes pia, viapie vizima vizima kwenye mboga zetu na sio ukataji wowote kuchop au round. Kwa hiyo ni cubes.
Kwa vitunguu vyetu tunaviweka pembeni tena, na hapa ndio tutakuwa tumemaliza maandalizi ya mboga mboga zetu. Basi sasa nachukua broccoli zangu pamoja na cauliflower, ninaziweka kwenye maji ambayo yanaendelea kuchemka. Tunaenda kuzisteam, zinakuwa half done, zisiive moja kwa moja vyote. Tunachukua viazi na carrot na zenyewe zote tunatumbukiza. Tutaviacha vichemke viive kwa kiasi, kisha tutaendelea kwa procedure inayofuata katika kuandaa pishi hili zuri la vegetable curry. Kwa mujibu wa saa langu naona kabisa lile lisaa letu limoja ambacho tulimweka kuku kwenye friji aweze kukolea viungo umefika. Sasa ni wasaa sahihi wa kuendelea na procedure inayofuata ambapo ni kwenda kumgrill kuku wetu. Nitaenda kumpanga kwenye baking tray yangu kila kipande. Okay. Mpanga vizuri wajiachie waweze kuiva vizuri kabisa. Na juu na mkoti na hii sauce yetu au marination yetu. Tayari nimeshawasha jiko langu, yani nime preheat na tayari kwa ajili ya kugrill au kubake hawa kuku wetu. Sina specific time ya kusema hawa kuku watakuwa wameshaiva. Tutaendelea kuangalia kadri muda unavyozidi kwenda jinsi gani wanaonekana mpaka kufikia hatua ya mwisho wakiwa wameiva na kuwaleta hapa ili nikuoneshe wewe mpenzi mtazamaji wangu. Kumbuka hatua tuliyopitia katika kuandaa mboga mboga zetu ambazo na zenyewe tunaenda kuzifanya soon kama vegetable curry. Tulikuwa tuna broccoli, tulikuwa na cauliflower, tulikuwa na kiazi hiki cha chips, tuna vitunguu maji vya kawaida na carrots na njegere ambazo tuta spice up kwenye kufanikisha kutengeneza pishi hili. Naomba uendelee kuwa nami kwenye hatua inayofuata ya kuandaa mboga hii maridhawa. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Iftar Special, mboga zangu hizi zimeshachemka. Kama nilivyosema, sitataka ziive kabisa, tunazibranch au tunazisteam, kwa hiyo zinabaki very fresh. Ya green ni green, carrots kwenye rangi yake, kwa sababu hatua ya mwisho ya kuziivisha vizuri itakuwa wakati tunatengeneza hiyo stew ya curry kwa ajili ya pishi letu hili. Kwa hiyo tunachuja, na haya maji hatutayamwaga, tutayatumia baadaye. Kadri tunavyoendelea utaona matumizi sahihi ya haya maji. Jikoni kwangu nimeweka frying pan ambayo inakauka, kwa sababu mwanzo tulichemshia vitu. Naweza kuweka sasa mafuta yangu ya kupikia. Baada ya kuweka mafuta yangu ya kupikia, na yenyewe yanapata moto, kuna vitunguu, kwa sababu nia yetu sio kukaanga. Hata vitunguu vyetu sio kwamba tunavikaanga, ila tuna vibranch fulani ziweze kufunguka na vijiachie. Ni very shallow frying kidogo tu. Kama nilivyosema, hatuhitaji vijikaange. Kwa hiyo naenda kuweka garlic, kitunguu saumu changu. Naenda kuziweka njegere zangu mbichi kabisa. Sikutaka kuziweka njegere mwanzo kwenye kuzichemsha kwa sababu sipendi ziwe overcooked, alafu baadaye zitakuwa mash, zitapoteza muonekano wake kwenye mboga yetu, na tunataka ziapie zikiwa nzima nzima lakini zimeiva. Kwa hiyo ndio maana tunazifry pamoja na vitunguu kwa sasa.
Kiungo kikubwa kabisa kwenye mboga yetu ni curry powder, na inaenda ya kutosha curry powder. Utaendelea kuchanganya, harufu ni nzuri kweli kweli, mchanganyiko wa curry powder pamoja na kitunguu swaumu. Sasa tunaenda kumimina mboga mboga zetu zile ambazo tulikuwa tumezisteam. Tutazichanganya kwa kuzisote, kuzirusha ili ziweze kujichanganya vizuri vyote vipate curry powder. Kama unavyoviona vinavutia kweli kweli. Sasa tunaenda kuchukua maji yetu. Haya ni maji yale ambayo tulichemshia mwanzo kwa sababu yana virutubisho. Hatutatia maji kama maji, kwa hiyo tunaenda kutumia yale yale maji ambayo tuliyatumia mwanzo kwenye kuchemsha, kwa sababu yameachia flavors za hizi mboga mboga ambazo mwanzo tulianza kuziandaa. Tutaweka kwa kiasi tu, sio mengi. Tutaenda kuunga chumvi, black pepper, tutachanganya vizuri. Utaiachia mboga yetu ichemke, na baadaye tutaendelea na procedure inayofuata ambayo ni ya kuweka coconut cream yetu.
Iftar Special.
Okay, sasa hivi naiangalia mboga mboga yangu. Yes. Naona kabisa mambo ni mazuri kabisa. Hii curry inasikika vizuri, kitunguu saumu, mboga zangu hazijapoteza uhalisia, na naenda kuweka tui la nazi. Kwa hiyo wakati wa kuweka tui nahakikisha nimefanya moto ni mdogo kabisa, moto wa chini, ili tui letu lisitokotee. Naenda kuweka nazi. Naomba niwarudishe nyuma kabisa. Mwanzo wa kuandaa mboga hii niliandaa vifuatavyo kama ingredients. Nilikuwa na mboga ambayo ni cauliflower, carrot, kitunguu, broccoli pamoja na njegere, na nimeungia curry powder, kitunguu saumu, nimetop up chumvi pamoja na black pepper. Basi tutaiacha ichemke. Very nice. Tutaiacha ichemke. Wakati huo na mimi naenda kuangalia pale jikoni kwangu kwenye oven kuku anaendeleaje. Kuku anaendelea vizuri kabisa. Basi wakati mboga inachemka na kuku anaendelea, mimi naenda kuandaa kinywaji ambacho tutaenda kukitumia kusindikizia mlo huu mzuri kabisa siku ya leo. Tutaenda kutengeneza pineapple juice ambayo ni spice ya pineapple ambayo tutaita cardamom pineapple juice, juice ya nanasi yenye iliki ndani yake. Ni flavor moja nzuri sana na I'm sure utaenjoy kinywaji hiki. Nachukua blender yangu kwa ajili ya kufanya maandalizi sahihi. Okay. Naichomeka. Nachukua nanasi langu naliandaa kwa kulimenya. Talikata vipande vidogo vidogo kwa ajili ya kuandaa kulisaga.
Basi juisi hii ambayo tunaiandaa itaenda kusindikizia mlo wetu wa leo. Nachukua blender yangu sasa, natanguliza mananasi yangu ambayo nimeyakata. Nitakisia sukari kiasi, nitakamulia limao, nitakutumia malimao mawili. Ni vizuri ukatoa mbegu kwa sababu mbegu inaweza ikaleta uchungu kwenye juisi yako itapokuwa blended na hiyo mchanganyiko. Kwa hiyo mbegu hatutazihitaji, kwa hiyo tutaikamua tu limao kama limao kwa ajili ya kupata hiyo syrup. Baada ya kumaliza hapo, nitachukua iliki zangu kadhaa, nitachanganya na maji kiasi, nitaenda kuisaga juisi yangu kama ipasavyo. Nitasaga kwa awamu. Baada ya kusaga, kabla sijaendelea kuchuja, hapa ni mshika mawili. Kwa hiyo naelekea tena kwenye mboga yangu. Naona mnazi imeshakaa vizuri kabisa, mboga zimechemka. Narudia yale maji yangu ambayo nilikuwa nimeyaweka pembeni, nachanganya na ngano. Unaweza kutumia ngano au corn flour, kati ya kimojawapo, kiasi tu kwa ajili ya kutengeneza thickness kwenye curry yetu. Kwa nachanganya unga wangu vizuri kabisa mpaka upoteze mabuja. Ukishapoteza mabuja ndo nitauruhusu kuweka kwenye mboga yetu ili kupata thickness au uzito zaidi kwenye hii vegetable curry yetu. Okay. Sasa naenda kumimina, kisha nitakoroga na mchuzi unabadilika kabisa, unaanza kuwa mzito. Yes. Na naweza nikasema hapa tayari tumeshamaliza kufanya hii vegetable curry. Tutaacha ichemke kidogo wakati tukiendelea na procedure za kuandaa juice. Basi sasa hivi hatua inayofuata ni kwenda kuchuja juice yangu. Tulisaga ikiwa ni ya moto, kwa hiyo naweka barafu kwenye jagi ili kidogo iweze kuwa nzuri, kwa maana ya kwamba imechujwa na ya baridi pia. Kwa naenda kuchuja kwa kutumia chujio langu. Nita set aside mabaki, nitaendelea kuchuja. Nita set aside machicha yangu, na hapo tutakuwa tumetimiza lengo letu la kupata juice ambayo ina spice ambacho ni cardamom au iliki na ya baridi, tayari kwa kuandaa mlo wetu ambao tunaenda kuandaa jioni ya leo. Kama nilivyosema, tutakuwa na curry ambayo ni ya vegetable pamoja na kuku wa mint ambao tumemgrill kwenye oven.
Iftar Special.
Okay, sasa hivi sasa tunaendelea, twende tukaangalie kuku wetu ambao na I'm sure kwa muda ambao tumetumia watakuwa wameshaiva, ni kuleta tu hapa na kuandaa iftar yetu.
Yes, kama unavyoona kuku wetu wako tayari kabisa na ni very juice, na juu kuna wamejikoti vizuri viungo vyetu vya mint tulivyovitumia. Kwa tunahamisha kwenye serving bowl kwa ajili ya kuendelea na kuandaa hii special iftar. Kama nilivyowaambia toka mwanzo, kuku huyu ni mint chicken wa kugrill kwenye oven ambao tutamserve na vegetable curry na tukishushia vizuri kabisa na juice yetu ambayo tumetengeneza kwa kutumia nanasi na kiungo au spice inayojulikana kama iliki au cardamom kwa jina jingine. Mpenzi wangu mtazamaji, sasa tuendelee na namna ambayo tukaenda kuiserve hii iftar yetu. Hapa na sahani yangu, hapa na ingredients zangu nyingine ikiwemo juice pamoja na kuku. Tunaenda kupakua vegetable curry yetu. Wow. Kwanza ina smell yummy, ina muonekano mzuri sana pia. Okay. Na kwa portion iliyobakia hapa tunaenda kuweka kuku. Okay. Lakini umlo huu hauwezi kukamilika bila kupata kishushio chake. Nachukua glasi yangu ambayo nimeiweka chilled kidogo na set aside, naenda kuweka juice yangu ambayo ni ananasi pamoja na iliki. Na hii ndio menu ambayo tumeandalia kwa ajili ya wewe mtazamaji wangu kujifunza na kujua mengi katika kuandaa chakula tofauti katika msimu huu wa Ramadhani katika Iftar Special na ST Bongo. Basi mpenzi mtazamaji wangu, na imani umeelewa vizuri sana jinsi gani tuliandaa pishi hili. Kwa upande wa hii vegetable curry, kama nilivyoelezea, ni kiungo pekee kilichotumika ni curry powder na kitunguu swaumu, tukashushia na nazi ambayo ni cream ya nazi. Lakini mboga mboga zetu ilikuwa ni kiazi iki cha mbatata, cauliflower, broccoli, carrot, njegere pamoja na kitunguu. Hivi ndio viweza kutengenezea vegetable curry yetu hii nzuri kabisa. Na kwenye upande wa kuku tulichukua kuku mzima tukamarinate na mint ya kutosha ambayo ilichanganywa na oatmeal, mafuta, kitunguu swaumu, soya sauce, vinegar, chumvi na black pepper. Hii ndio results tumepata kuku huyu wa kugrill pale kwenye oven, na leo inakuserve wewe kama sehemu ya iftar. Kwa maoni, ushauri, comment, usisahau kusubscribe au kutufollow kwenye Insta channel yetu ya ST Bongo. Pale utaweza kushare comments zako na mapendekezo na maoni. Naitwa Phil kutoka Philly's Kitchen. Naomba kutakia mlo mwema. Bon appetit for now. Till next time.
Iftar Special. Iftar Special.